Timu zote mbili zinaingia uwanjani. Jofin Bagenda, kamishna mchezo huu, akiwaongoza waamuzi Martin Sanya kutoka Morogoro na wenzie pamoja na wachezaji wa timu zote mbili kusalia ligi kuu. Mwamuzi ni Martin Sanya kutoka Morogoro, line 1 ni Sande Komba kutoka Kilimanjaro, line 2 ni Abdulaziz Ali kutoka Arusha, mezani pale ni Elikana Mhoja wa hapa Mwanza. Acha tuone hali itakuwaje. Selemani Mangoma akiwa na rasta zake ni mmoja kati ya wachezaji wanaotegemewa sana kwenye kikosi cha Mbeya City, wanakoma kumwanya. Kikosi cha wenyeji Mbao kinaongozwa na washambuliaji wawili Adil Sultan na Saidi Saidi Junior. Kiungo mkabaji ni Rajab Rashid, wakati kiungo wa juu ni Kauswa Bernard. Jordan John anatokea kulia, kushoto ni Herbert Charles Lukindo. Walinzi wawili wakati ni Abdurrahman Said pamoja na Babilas Chitembe. Goalkeeper ni Abdallah Makangana, moja kati ya magolikipa mahiri sana wa VPL. Wakati Mbeya City, Peter Mapunda na Gamba Idi wanasimama katika striking force. Kiungo wa chini ni Baraka Ngusa, juu yake George Jota, kulia Selemani Mangoma, kushoto Notkeli Masasi. Walinzi wawili wa kulia ama mlinzi wa kulia ni Kenny Kunambi, kushoto Hassan Mwasapili. Walinzi wawili wa kati ni Ali Lundenga na Samson Madeleke, golikipa ni Haruni Mandanda. Kocha Hemedi Suleiman aka Morocco kutoka kule Zanzibar akisaidiana na Abdulmtik Haj ambaye alikuwa kocha wa Roof Shooting msimu uliopita, kocha mkuu Juma Mwambusi, kocha mkuu ambaye anasaidiwa na Mohamed Kijuso, nyota wa zamani wa Mbeya City lakini pia Simba ya Dar es Salaam na timu nyingine. Martin Sanya, mwamuzi huyu anasali pale na kuanzisha kabumbu hii. Assalamu alaikum popote pale ulipo. Assalamu alaikum Mwanza. Assalamu alaikum Tanzania, Afrika Mashariki yote na ulimwengu wa soka. Hii ni VPL, ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Kenneth Kunambi Gamba, mwamuzi anasemaje? Ipigwe direct free kick kuelekezwa Mbao Football Club.
Namna ambavyo alikuwa na alipiga pasi nzuri kwa Kenneth Kunambi, Babilas Chitembe akamzuia na ni foul dhahir
Anaweka ndogo ile Kenneth Kunambi, mingiza cross ndani kule. Kona. Hassan Mwasapili anakutana nayo ile kule, anaondosha Herbert Charles Lukindo. Hassan amecheza fa Hassan Mwasapili. Datus Peter anakwenda kupiga direct free kick. Datus Peter anajaribu kuweka ndani, piga acrobatic. Namna gani ile? Rajab Rashid anataka kufunga bao la kiulaya hapa. Angalia hii.
nzuri sana, na bahati mbaya kuweza kucheza mpira vizuri,
Wananambao hawa. Datus Peter anaweka kona ndani kule, mpira unaambaa karusha kichwa na mguu vyote vyote. Ali Lundenga ule. Du, kona tena. Ni kona nyingine tena kwa Mbao FC. Acha tuone hii. Datus Peter jaribu kuiweka. Kona watatu. Bundi yuko pale. Bundi anazengea langoni kwa Mbeya City. Ni kona kwa Mbao FC. Datus Peter anajaribu kuining'iniza kula, anaondosha vizuri kabisa Baraka Ngusa. Huu mpira sasa umeenda kusalimia mashabiki waliopo jukwani, wachache hao. Emmanuel Charles Junior, Said Junior alipata nafasi, nahodha ambao Said Junior.
nafasi nzuri sana na alipiga mpira mzuri, lakini alizongwa na Samson Madeleke.
Notkel Masasi sasa atatuma risasi Masasi. Notkel cheza kwa Hassan Mwasapili. Notkel Masasi tena anayeomba, anajaribu kuinyunyiza ndani kule, cheza vizuri mlinzi ule Bablas Chitembe aliingia, mwamuzi asema amecheza foul Selemani Mangoma.
Namna ambavyo Selemani Mangoma alicheza ni kama alimtegea Babilas Chitembe na akapata faida. Hii kashikashi nyingine pia Alimtegea kwenda hewani.
Chota Selemani Mangoma anaokea Kenneth Kunambi. Kunambi anamimina cross nzuri kweli kweli, ile cheza hata kujichinja pale. Notikali Masasi alikuwa anazengea pale, jamaa akaenda kuitoa.
Cross nzuri sana Kenneth Kunambi, na mlinzi yule anafanikiwa kuidhibiti.
Mangoma Selemani weka kona nzuri, cheza Junior ameshawekea kule kule. Peter Mapunda anajaribu kuicheza kule. Kona tena. Ujoto ujoto sasa unawapata ambao. Tazama itakuwaje? Hassan Mwasapili kona nzuri, cheza Abdallah Makangana. Touch nzuri kweli kweli. Ngusa anashampindua mtu. Ngusa anamuongeza tena, mpe na kibao baba. Bado anatafuta namna, anaingia pale na ile unaweza kurusha ngumi. Peter anawekewa tena katika njia ile, ameng'olewa pale. Gamba Said yuko chini, kadi ya njano inakwenda kwa Babilasi Chitembe.
Babilas Chitembe ni wazi hakucheza mpira, alicheza mguu wa Gamba na mwamuzi alikuwa jirani pale. Na
Kunambi, Keni Kunambi anajaribu kuiweka ndani na kwenda kwa goalkeeper Mboga ile tu chakula. Dakika 30. Selemani Mangoma amecontrol vizuri kweli kweli, jaribu kuweka kule ndani, mwamuzi anasema ni kona, wacheze Mbeya City Foot. Walimu wanaimarisha vikosi sasa, amekutana wajengaji kwa wajengaji. George Chota piga chini chini, goalkeeper Abdallah Makangana alihakikisha, maanake alikuwa ameshitukia dili pale, angenyoshwa bila pasi pale. Hii kujiweka salama, nafasi hiyo kwa Mbeya City. Mangoma Seleman inarejeshwa pale, kaeka Notikela na ukosa, ekaeka Peter Mapunda, mpira ule kwenye juu ya crossbar.
nafasi nzuri, namna ambavyo Peter Mapunda ameucheza ule mpira, akutazama lango,
Pasi unapiga kwenda mbele, hizi za kucheza kwenye eneo lao lako hazina madhara sana.
namna ambavyo Selemani Mangoma aliukosa ule mpira na Kunambi alienda kukumbana na
Albert Charles Lukindo anamwekea Babilas Chitembe, ana switch upande ule wa kulia, pasi imefika kwa Usaid Datus Peter sasa. Datus weka ndani kule, wapi? Hassan Mwasapili yuko chini anashangaa vipi? Ilipigwa pasi moja chuma hivi. Datus Peter.
Malidadi na Datus Peter. Hassan Mwasapili akaucheza ule mpira kama unaenda kambani, na kilichotokea walitegea washambuliaji ambao kuingia kwenye eneo la hatari.
Datus Peter anaukosa mlinzi yule Rajab Hamis, yule ni Adil Sultan, Emmanuel Charles. Wamepoteza vijana wa Ngoma, anajaribu kuiweka pasi ile, Peter Mapunda anakata kwa Kenneth Kunambi. Kunambi anapita katika nafasi nzuri sasa ile, Peter Mapunda, ngoma bado, Gamba sasa hamna kitu, kwa nafasi nzuri sana kwa Mbeya City. Selemani Mangoma, Selemani Mangoma anajaribu kuiweka lakini anasimama vizuri, amechezewa foul Kauswa Bernard.
Namna ambavyo ule mpira na
La kusawazisha 1-1 ilikuwa alipiga Peter Mapunda chini chini. Peter Mapunda amekula nguzo ile fana lek. Du. Eh bwana, hii hatari. Ile ni risasi imetumwa ile.
shuti kali sana, namna ambavyo alipiga mpira ulijaa sawa sawa, alifanikiwa kuvusha ukuta.
Peter anaukosa pale, kuna mtu kaanguka. Mwasapili vipi? Nataka kucheza kinyoka nyoka. Ile aliyotaka kupiga kichwa ni kinyoka nyoka ile.
Hebu leta hiyo bwana Masrach bwana. Kinyoka nyoka hiyo. Hiyo hapo. Kama yule ile kondoo unapiga kichwa kwa hasira. Vipi bwana Masapili? Hicho ndio kinaitwa kichwa cha nyoka, ndio kama hicho. Gusa. Peter Mapunda anamwekea vizuri sasa Gamba. Gamba anaonyesha umwamba. Gamba amewekwa chini, mkwaju wa penalty. Ni mkwaju wa penalty kwa Mbeya City. Hii ni faida kubwa wanaipata hapa, anakoma kumwanya. Alijaribu kuingia ndani, Gamba Said amekosa mpira wenye dhahiri penalty. Clear penalty.
Kabisa. Babilas Chitembe baada ya kucheza mpira alicheza mguu wa Gamba Said, wakati huo Mbao anafanya mabadiliko.
Anaingia ni Haji Juma, anatoka Kauswa Bernard. Ni mkwaju wa penalty yuko pale Abdullah Makangana, Super Dula. Itakuwa super ama diesel hapa. Acha tuone kadi ya njano kwa Babilas Chitembe. Alipiga mkasa akakosa mpira. Mazingira kama yale, no way. Na ni kadi nyekundu kwa kadi ya pili ya njano. Babilas Chitembe anapata kadi ya pili ya njano. Kadi ya kwanza alipata dakika ya 29 kipindi cha kwanza. Kadi ya pili ya njano nyekundu. Mbao FC wanacheza pungufu sasa. Babilas Chitembe nje.
Namna ambavyo movement ilikuwa nzuri, touch ya kwanza na Dair Shair aliucheza mguu badala ya mpira, na alikuwa mtu wa mwisho, ilikuwa lazima amdhibiti.
Peter Mapunda sasa. Acha tuone mkwaju huu wa penalty. Peter Mapunda anaiweka kambani. Abdullah Makangana amebaki hana kitu, imepigwa sama sote, mwingine anaongeza hapa, ni sama sote tupu. Kanyaga kanyaga kwa gula kushoto la kulia, wanatimba timba, wanakoma kumwanya. Imepigwa penalty kali kweli kweli na Peter Mapunda, striker ambaye ana uzoefu mkubwa ukilinganisha na wachezaji wengi wa Mbeya City, alikwenda kuingia ile Gamba Idi, amepiga penalty nzuri kwenda upande wa kulia, imekwenda chekechea, shule ya msingi, sekondari, chuo kikuu, ikamaliza chuo kikuu kupata shahada bila supplementary. Penalty nzuri sana ya Peter Mapunda. Tazama 1 2 3, maridhawa sana hii. Huyu naye amepiga kidhaifu dhaifu hii bwana wewe. 1-0. Timba timba timba, kanyaga kanyaga. Wataka kufanya mabadiliko Mbeya City. Mpoki Mwakinyuke anaingia, anatoka Notkeli Masasi. Mpoki kapaka rangi pale ya zambarau na nyeupe. Selemani Mangoma anamkamua mtu. Selemani anajaribu kuingiza cross ndani kule. Hassan Mwasapili. Hassan Mwasapili aligusa. Hassan anawekea Peter Mapunda, mfungaji wa goli kwa mkwaju wa penalty. Peter anaipenyeza ile, anawekewa tena Peter Mapunda. Lala nayo Abdurrahman Said. Zipigwa 1-2 za kiulaya Ulaya hapa.
Maridadi sana, lakini bahati nzuri alifika kwa muda muafaka kuudhibiti ule mpira.
Mabadiliko, Musa Haji Gabi, Peter Mapunda anamwekea pasi Selemani Mangoma, anamaliza cross ndani. Dutch Peter anachungulia kwanza upande wa pili. Hassan anaunasa, Hassan anamkatia pasi Peter, cheza goalkeeper. Selemani anamwekea katika nafasi Gamba. Hey! Junior. Haya, nafasi kwa Mbao FC. Watafanikiwa hii. Herbert Charles Lukindo. Cheza goalkeeper vizuri kweli kweli. Bana.
Kwa tahadhari kubwa zaidi wanajilinda, lakini wanapata nafasi wanapanda kushambulia.
Oh, Oh, tatizo hilo. Salman Mangoma Sele Boy yuko chini anasikilizia tu pale.
Selemani Mangoma msimu uliopita akicheza Kagera Sugar aliwekewa mguu ule vizuri,
Ala, Etienne Ndairagije, kocha wa zamani wa MBAO FC, lakini sasa ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, mkataba wa mwaka mmoja. Naangalia timu yake ambapo ametokea, yani ile legacy ambayo ameiweka mpaka sasa Etienne. Na huyu ni Oscar Milambo, mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF. Wameongezeka kwa wengi wengi jukwaa kuu pale. Mashaallah, sasa jambo la maana hili limeonekana. Ah, stara hiyo kichwani, marhaba. Uzuri wa dera ukivaa kama hilo linakupendeza, mashallah. Ametulia na bwana mkubwa pale, kitambi kina pepea namna hii, pembeni kuna ua zuri. Jambo la maana sana imeonekana hapa, mashallah, maua ya dunia hayo. Ah, yupo chini mtu pale, maana nimenogewa, kumbe mtu anaumia kule. Gamba Said yuko chini, angalia pasi hiyo ilikatwa, pasi hiyo VR bwana wewe, hii ni viwango vingine sana hiyo Oscar.
nafasi nzuri hii kabisa, na goalkeeper alikuwa amekaa kwenye eneo sahihi sana na
Angemlam hapo, ilitakiwa amfinye tena, kwa sababu alishakuwa amerusha mguu, ameangalia direction nyingine, ili kama unapiga unafinya.
kabisa.
Ndo zangu zamani nacheza kabumbu pale, sikuachi. Vijana siku hizi vipi bana? Hapa mambo burudani tu. Datus Peter anaweka cross nzuri kabisa, cheza goalkeeper Mandanda, na amechezewa foul na Herbert Charles Lukindo. Eneo la kujidai la kujimwaya mwaya kwa goalkeeper, ukimgusa tu pale kizembe kizembe, anapewa faida kubwa na mwamuzi.
Albert Lukindo aliruka juu vizuri kwenda kucheza ule mpira, lakini faida kwa goalkeeper Harun Mandanda ni kwamba
CCM Kirumba 0-1 mpaka sasa, wenyeji wametepeta. Anamsetia mtu Datus Peter, imekula besela lile bado. Ah, kuna nini huku? Peter aliweka upande huu, ikala guzo mwamba ule,
nafasi nzuri, jaribio la mlinzi Datus Peter, na ni jaribio madhubuti, eneo alikuwa nalo sahihi kabisa, lakini shida imekuwa kwenye makadirio na kutazama.
sikia kubeba bila kukunja goti, ndo hiyo maridhawa sana, lazima mtu afinywe pale, weka ndani kule, cheza vizuri Lundenga ameugusa mpira ule ambao ulikuwa ni hatari. Kenneth Kunambi, bao wamechachamaa, wamecharuka. Haya sasa, Gamba nani kwenye nafasi? Gamba anaamua kwenda mwenyewe. Gamba anatafuta penalty area, ameshafinya Gamba.
Gamba Said alifanya movement nzuri, lakini namna ambavyo amemalizia ile kazi aliyoianza ndio tatizo, hakunyenyua.
Hassan Mwasapili Hassan ampenyeza pasi nzuri sasa kwa Peter Mapunda. Ilipigwa penetration, pasi mpenyezo ile, pasi sindano ya daktari bingwa wa kuchoma sindano kwenye miguu.
Tazama, Peter Mapunda alipiga touch yake ya kwanza, lakini alikuwa na nafasi pengine ya kuweza kumfinya.
Seleman Sele Boy Mangoma akakona ile. Haji Juma Mangoma, hiyo deep freezer wapi bwana Mangoma hiyo? Jaribu kutafuta katika nafasi ile, Datus Peter, mwamuzi asemaje? Mkwaju wa penalty. Ukiua kwa upanga utauawa kwa upanga. Titi for tat, penalty. Kadi ya njano kwa Mpoki Mwakinyuke. Tazama hii, Datus Peter alikuwa amecontrol mpira ule. Ah! Mwamuzi Martin Sanya funika mkwaju wa penalty. Ule mguu kama umekwenda kumtega mguuni pale. Datus Peter penalty. No. Kisasi ni haki.
Lakini ukitazama Mpoki Mwakinyuke alikuwa anapita
Ya Saidi Saidi Junior, ambia twende 1 2 3. Saidi Junior cheza Mandanda, kisicho riziki akiliki ndio yenyewe hii, kisicho riziki
kabisa, namna ambavyo Saidi Saidi Junior ameucheza ule mpira wa adhabu kubwa penalty, kama hakuwa na utulivu wa kiwango ambacho kilikuwa kinatakiwa.
hakiliki. Imechezwa foul, wapoteza mkwaju wa penalty, nafasi nzuri ya kusawazisha kwa Mbao FC. Saidi Junior, angalia hii,
Na hii ni penalty ambayo ilitokea. Mpoki Mwakinyuke alikuwa anakatiza, tazama wakati anapiga mpira, macho yote aliutazama mpira na kuangalia anapiga wapi na goalkeeper ana fikra gani.
Sele Hassan Mwasapili ampenyeza kitu kile, kimekubali. Peter Mapunda cheza goalkeeper Abdallah Makangana. Huyu Hassan anapiga zile kila pass.
Pasi ambayo maridadi sana, kama kuna eneo ameegama hivi, lakini final decision ama maamuzi ya mwisho ya mpigaji hayakuwa sawa sawa.
Na we. That is Peter. Hii sasa ni balaa. Peter ameshamlambisha mtu tope kwa nafasi. Chota. Chota. Mpira sio mkuki kaka, bado Baraka Ngusa anamwekea Selemani Mangoma, anamimina ndani kule kwenye nafasi. Hasani Mwasapili, mwamuzi asema nyanyuka, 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 twende. Dakika 90 zimekamilika zile za kuhesabu. Emmanuel Charles, mpira mtamu huo unapigwa utamu hapa. Dakika 3
Pili, na mwamuzi amefanikiwa kwa kiwango kikubwa.
katika hatari sasa ile bado. Emmanuel Charles! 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 Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Hakika jina lake limesadifu kile ambacho amekifanya kwa Mbao Football Club. Mbeya City wanaruhusu goli dakika za magharibi ya roho. Hakika Mbao waranda Mbao wabishwa Mwanza hawa wanapata raha burudani. Goalkeeper Haruni Mandanda ameshika kiuno chake chembamba cha kufungia mkanda, ilimiminwa ndani kule. Tazama heka heka hii, walikanyaga Emmanuel Charles kwa mguu wake wa kushoto, mguu wa dhahabu, akatandika mkwaju wa chini chini, kimo cha nyoka kile ukatambaa. Hili ni shuti la kutambaliza. Kipa amesimama tu kama anataka kuswalisha, hana cha kufanya. 1-1 on scoreboard, goli la kimaajabu. Unaona kama mimi, hii kali kweli kweli hii.
Maridadi sana. Idara ya ulinzi ya Mbeya City walipoteza concentration ama umakini, na kuna mchezaji yuko chini,
Mpira mtamu bwana, hatari sana.
Datus Peter aligongana.
Kuna siku Mbeya City wametoka 2-2 hapa, kijusho machozi yanamlenga mlenga hivi, haelewi. Juma Mwambusi Juma anatafakari, Peter Mapunda atafanya nini? Peter Mapunda! Imebaki drama hapa. Hiki ninachokiona nawe unakiona hivyo hivyo. Haya ni mateso ya moyoni kabisa kwa Mbao Football Club. Wanateseka sana wapishi hawa wa Mwanza. Ubishi ule uko wapi? Wametepeta dakika ya mwisho kabisa. Yes, nilisema Peter Mapunda ni mpigaji sana wa direct free kick. Alimtazama akatandika free kick ya kuua mtu. Kipa amejaribu kudive akastretch mwili, nyonga ipo salama kweli pale. Abdallah Makangana akaenda kujitua chini pwa Nyavu zikalia, mama mama mama, waweya sana Peter Mapunda. It is fantastic, fantastic free kick. Hawezi kuamini, inabaki kuwa drama jioni hii ya leo. Mbeya City wakipata ushindi, hakika shujaa anabaki kuwa Peter Mapunda akiwa na usinga kitambaa cha captain.
Mchezaji mzoefu anafanya jambo la kiutu uzima dakika za majeruhi kuwafanya Mbeya City.
Abdallah Makangana amenyoshwa, alama tatu kwa Mbeya City. Alama tatu kwa Mbeya City kwa mara ya kwanza msimu huu. Wanashinda tena, wakishinda ugenini. Peter Mapunda nahodha wa kikosi cha Mbeya City wanakoma kumwanya. Anaifanya Mbeya City andike ushindi wa kwanza msimu huu wakifikisha alama 7. Wametoka kufungwa magoli 4-1 na Kagera Sugar na Super Ngurukumbi. Hakika ni furaha sana kwa Mbeya City wakiwatikisa Mbao wabishi wa Mwanza ambao wametepeta hapa uwanja wa CCM Kirumba kwa free kick kali kweli kweli ya Peter Mapunda, na bado wanamfuata mwamuzi wakipeleka malalamiko yao kwamba vipi, lakini ndo hivyo, alama tatu zimekwenda kwa Mbeya City. Hakika wamefurahi mpaka mwisho Mbeya City, na walivunjika baada ambao kusawazisha, lakini wakati wote wanasema jitihada haizidi kudra. Na sasa Elias Kambili anazungumza na wachezaji wa timu zote mbili,
Naam, asante Baraka Mpenja. Ni kama mlivyotazama mchezo huu, wenyeji Mbao wamepoteza mchezo wa pili mfululizo katika uwanja wa CCM Kirumba. Wageni Mbeya City, kocha wao kabla ya kuanza mchezo huu alisema kabisa kama wao walifungwa nyumbani kwao mabao 4-1 na Kagera Sugar, na wao leo hii watajitahidi kuweza kupata ushindi ugenini, na kweli wamepata ushindi mabao 2-1 dhidi ya wenyeji Mbao na kufikisha pointi 7, hivyo wamejikwamua kutoka katika nafasi ya 19 na kusogea juu kidogo. Lakini ni naye hapa nahodha wa Mbeya City, lakini pia ni mfungaji wa mabao mawili ambayo leo hii yamewezesha kupata ushindi wa mabao 2-1, Peter Mapunda. Peter, vipi?
Safi safi.
Nikupongeza kwa ushindi, lakini labda nini siri? Maana kocha alijisifu tangu mwanzo kwamba leo hii ni lazima mpate ushindi.
Kwanza kabisa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa michezo iliyopita tumepoteza tukiwa nyumbani, lakini mwalimu akatujenga kisaikolojia, akasema sisi yani kwamba tunaenda kutafuta matokeo huko ugenini. Na kitu kikubwa sisi tukazingatia maelekezo ya mwalimu na tumeweza kupambana kweli, Mwenyezi Mungu katujalia tumeweza kupata na matokeo ya pointi 3.
Mabao yote mawili ni ya mipira iliyokufa. La kwanza mkipata kwa njia ya penalty na la pili ni kwa faulo. Labda kuna shida gani ya mabao ya kawaida katika set pieces?
Mabao ya kawaida yani automatically yanakuja tu yenyewe, lakini na mipira set pieces vile vile kama mkitengeneza nafasi nzuri ya kupiga na yenyewe mnapata advantage kubwa kweli ya kuweza kupata magoli.
na mechi imemalizika katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu ni Oscar Nixon. Kwa mara ya kwanza wanakoma kumwanya Mbeya City wakishinda ugenini na wakishinda mechi ya kwanza msimu huu wa VPL kwa magoli 2-1 dhidi ya Mbao FC wabishi wa Mwanza ambao wametepeta nyumbani kwa mara ya pili mfululizo. Kwa heri kutoka CCM Kirumba, hatuna la ziada. Assalamu alaikum, uwe na siku njema. Bye bye.